Alikuwa anakijua, lakini viumbe wake hawakijui. Hawajawahi malaika kushuhudia kiumbe anagoma mbele ya muumba wake hata siku moja. Hawana malaika tabia hiyo. Kwa mara ya kwanza wamekuja kuona kioja hicho kwa kiumbe huyu. Huyu anajibishana na nani lakini anajielewa. Kwa hiyo Allah alitaka kidhihiri ambacho yeye anakijua, ila viumbe wake hata hao malaika walikuwa hawakijui. Qala, akasema Ibilisi baada ya kuulizwa, ana khairun minhu, kwa nini hukusujudi wakati nimekuamrisha? Sababu yake asema ana khairun minhu, mie bora kuliko huyu. Hii hata na sisi tunayo, sio Ibilisi tu, hata na sisi tunayo. Kwa nini hukuridhika na maamuzi ya mkuu? Kateuliwa bosi mpya, wewe unampinga. Anasema hakustahiki ile nafasi, tunapaswa tukae sisi. Nyie nani na huyu nani? Umimi huo, eh? Sisi ndo wenyewe, sisi akina fulani na ilani ndo wenyewe. Anakuja kupewa yule vipi bwana? Si mwenzetu, hatumuelewi. Kwa hiyo Ibilisi ndo aloanza tabia hizi za ubinafsi, umimi. Akasema ana khairun minhu, sababu nimegoma kutekeleza agizo kwa sababu mimi ni bora zaidi kuliko yeye. Sasa yeye aniheshimu mimi niliyokuwa bora zaidi, sio mimi nikamheshimu yeye ambaye sio bora. Qala Iblisu allainu, kajibu Iblisi aliyestahiki laana za Allah, ana afdalu min Adama, mimi ni bora zaidi kuliko Adam, wa ashrafu minhu, na mimi ni mtukufu zaidi kuliko yeye. Huu utukufu unajipa mwenyewe, yule ndo kashapewa huo utukufu, mpe heshima yake. Wewe unapangua matokeo, unabishana na nani? Huyu unabishana naye hadhi yake kwako ikoje? Hakupaswa kabisa Ibilisi kufanya hilo kosa. Kwa hiyo mimi ni bora kuliko yeye, mimi mtukufu kuliko yeye. Fa kaifa yasjudu alfadilu lilmafdul, inakuwaje aliye na utukufu na ubora amsujudie yule aliyezidiwa ubora na utukufu? Umeona wapi wewe hiyo? Ibilisi yani ndo anazungumza na muumba wake hapa. Thumma dhakara al-la'nata fi limtinai faqala, halafu huyu maluni katika kule kugoma kwake kutekeleza amri aliyopewa akajitetea kwa kuendelea kusema khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ubora wake kauona uko hapo. Material iliyotumika kuumbiwa mimi ni moto, mimi nimeumbwa kwa moto. Wa khalaqtahu min tin, yeye umemuumba kwa tope tu, kwa dongo tu. Kwa kipimo chake na kigezo chake, moto ni bora zaidi, moto ni mtukufu zaidi, moto una thamani zaidi kuliko udongo. Kwa hiyo siwezi mimi niliyekuwa bora nikasujudie kile ambacho mimi ni bora zaidi kuliko yeye, nikasujudie nilichokizidi ubora, haiwezekani. Ana ashrafu minhu, mimi ni mtukufu zaidi kuliko yeye. Lisharafi ansiri ala insirahu, utukufu wa material ambayo ndiyo sosi ya kupatikanwa mimi ni mkubwa kuliko utukufu wa sosi ambayo ndiyo chanzo cha kupatikanwa yeye. Kwa hiyo mimi, yeye ndo alikuwa aniheshimu mimi, sio mimi ni muheshimu yeye. Sasa kama hapa uko jeshini, mwenzako ana mabanda, kaenda shule, ana digrii zake, alafu kapita kozi ya uofisa, analetwa pale kambini, unaambiwa umpe saluti, unasema mimi siwezi kufanya hicho, huyu dogo kaja juzi hapa, mie nipo for so long, alafu yeye ndo awe bosi wangu, sikubali mimi. Unafikiri unafanywa vipi hapo? Amri ya kamanda tu uigomee wewe askari. Mkubwa wako wa kazi anakuwa kupa agizo umgomee. Unafikiri patatosha? Seuze kiumbe Anapewa agizo na muumba wake, halafu analeta longolongo nyingi, anapanga matokeo, anapindua matokeo kwa anavyojua yeye mwenyewe. Anasema mimi nimeumbwa kwa kitu ashraf kuliko kitu alichoumbiwa yeye. Liannani, kwa sababu mimi makhluqun min nari, mimi nimeumbwa kutokana na moto. Wanaru ashrafu min atini, na moto ni mtukufu zaidi kuliko udongo. Walam yanzur almiskinu liamri man amarahu, kiumbe huyu maskini hata hakuangalia amri ya aliyemwamrisha, hata hakujua majibizano haya anajibizana na nani. We umeagizwa, angalia aliyekuagiza ni nani, tekeleza agizo kwa sababu ya ukubwa wa aliyekuagiza. Kwa mfano huo huo wa kijeshi, maofisa wale wanaoenda kozi ya uofisa jeshini wanaweza wakapewa masomo na askari wadogo tu waliowazidi cheo. Mawe ukienda kozi, kile cheo kinatoka kwanza, we unakuwa ni mwanafunzi tu pale. Anayekupa zoezi ni askari mdogo. Siku ukipewa cheo chako, walimu huwaoni, wakufunzi wote wanaondoka. Maana we sasa hivi pale utakuwa unaweza kutumia cheo chako ukamwadhibu bosi, mwalimu, ndio eh? Kwa hiyo wewe ukipata cheo chako, cheo chako tu. Na siku nyingine mkikutana kwenye maeneo hauwezi kumfanya chochote, kwa sababu yeye ndo alikuwa anakupa wewe mafunzo, anakukomaza upate kuvaa hicho cheo. Na mafunzo ya uaskari si kama mafunzo ya kukaa darasani, mnayafahamu ugumu wake. Kwa hiyo hakuangalia Iblisi mahala palipotoka agizo. Mwenyewe vigezo vyake vya ubora anavyo mfukoni, anatoa tu na kutumia. Hakuangalia kaamrishwa na nani bisujudi, kusujudi. Wa huwa Allahu Taala, aliyemwamrisha ni Allah, ni Mola wake aliyemuumba, anayejibizana naye hivyo. Qala Ibn Kathiri, Ibn Kathiri amesema nadhara lainu ila asli al-insir, maluni huyu Iblisi kaangalia sosi ya umbo lake, mimi nimeumbwa kwa moto. Walam yanzur ila tashrifi wa ta'dhimi, hakuangalia vigezo vya kupewa mtu sharafu na ukubwa. Ndo haya haya ninayoyasema, msisahau kuzingatia. Usiseme mimi nimezaliwa mwanzo, mie kazini nimekuja zamani, huyu kaja juzi. Hivi vigezo vyako wewe. Angalia, huyu kasoma. Idara yetu hapa inahitaji mtu wa fani fulani, huyu kasomea hiyo fani, wewe huna, hata kama umekuja miaka mingi. Mazingira yetu ya teknolojia sasa yanahitaji mtu wa aina hii, wewe elimu hii huna. Kwa hiyo ili tuvuke hapa tufike hatua tunayotaka, tunahitaji mtaalamu wa aina hii, ndo huyu kaletwa. Kweli wewe mkubwa wa umri, kweli wewe ni long service pale kazini, upo muda mrefu, kweli hichi na hichi na hichi, lakini angalia sasa vigezo na masharti. Umefahamiana? Wewe unaangalia tu mimi natokea wapi, kwetu mahala fulani, sie ni nani? Ah, sio hivyo. Kaangalia yeye sosi yake, kaumbwa kwa nini, hicho ndo akapimia. Hakuangalia suala la hadhi, heshima, uwezo, ujuzi. Wa huwa anna Allaha khalaqa Adama biyadihi, kigezo yule aliyempa agizo fanya hivi ndiye aliyemuumba huyu ambaye yeye anamdharau. Muumba ndo anajua siri ya alichokiumba. Muumba huyu huyu ndo aliyekuumba na wewe, kakuagiza jambo, una challenge naye vipi? Yule aliyemuumba huyu ndiye aliyekuumba wewe. Kakwambia huyu nimemtukuza zaidi, huyu ni latest release kuliko wewe. Sasa unabisha nini? Kwani sisi tunatengenezewa magari hapa yawe ya Japani, ya China, ya Marekani? Unaambiwa hili toleo la mwaka 1990, lakini toleo la mwaka 2000 ni zuri zaidi kuliko hili la 90. Wewe utasema old is gold. Vipi wewe?
Hii la kisasa zaidi, uwezo wake mkubwa, vitu vingi vimeongezwa humo, mna mambo ya kileo na hivi. Kwa hiyo Allah ndo aliyekuumba wewe huko zamani, hata kama umeumbwa kwa moto, lakini huyo huyo ndo kamuumba huyu sasa. Anasema huyu kamtukuza, ni mtukufu. Tena pamefanywa jaribio, mtihani kwenye hadhira yao wote, wamefeli wote, kafaulu huyu. Ndo likaja ilo agizo, basi mpeni heshima. Yeye anagoma tu bado, hakuangalia agizo linatoka kwa nani, huyu aliyotukuzwa katukuzwa na nani, vyote hivyo hakuangalia. Huwa anna Allaha khalaqa Adama biyadihi, kigezo ni kwamba Allah ndiye aliyemuumba Adamu yeye mwenyewe, anajua alivyomwandaa. Wanafakha fihi min ruhihi, Allah yeye ndo aliyepulizia kwenye kidongo hili roho inayotokana na yeye. Wewe hujui thamani hata ya hiyo roho aliyopewa huyu. Wakasa, lakini akafanya qiyas Iblis. Wakasa, kafanya qiyas, yani kafananisha. Qisan fasidan, kafanya vipimo vigezo ambavyo sio sahihi. Fa akhtaa, na katika kugeza kwake kakosea. Faqabbaha Allahu fi qiyasihi, Allah amemkebehi kwenye kufananisha kwake, kafananisha wrongly. Allah amemkebehi katika kufanya kwake qiyas. Fi da'wahu anna nara ashrafa min at-tin, katika kusema moto ni ashrafu, mtukufu kuliko udongo. Hajui udongo ni very rich kuliko moto. Moto hauna chochote zaidi ya kuunguza na kuharibu tu, kuteketeza tu, lakini kwenye udongo hajui vilivyomo. Udongo una thamani kuliko moto, hakujua yeye hivyo. Naonyesha ujinga tu, ni hoja za kibubusa, hata elimu hana. Fa inna tina, kwa sababu udongo min shanihi, nature yake udongo, arrazana walhilm, udongo kazi yake ni kufanya vinavyoishi vimee, una support life. Walhilm, alafu pia nature ya udongo ni upole. Udongo ni mtiifu, udongo ni wenye kunufaisha tu, haujui kukera. Yaani udongo kama ungelikuwa umepewa akili ya kufanya maamuzi, akiotesha kafiri hapo mgomee, akiotesha anayenitambua mimi mkubalie. Kafiri angevuna kitu akipanda, unafikiri? Lakini udongo akipanda kafiri unakubali, akipanda Muislamu unakubali. Ukitupa mbegu ya bangi itaota, ukitupa mbegu ya mchicha inaota. Ndo kazi yake, haigomi. Lakini huyu ishara yake hii, mgomaji mgomaji huyu, naonyesha hamnazo. Kwa hiyo udongo una vitu ambavyo ni muhimu sana, vitukufu sana, una faida nyingi kuliko moto. Wanaru, na moto nature yake min sha'niha al-ihraqu wa taish, kazi ya moto ni kuunguza na kuteketeza au kuharibu vitu tu basi. Wakati udongo unahuisha ukaleta vitu neema kwenye uhai, moto kazi yake kuteketeza tu. Kwa hiyo construction na destruction ni vitu viwili tofauti. Imefahamika hivyo. Watinu, na udongo, mahalu nabati, ni mahala ambapo mimea inapata uhai, udongo unaotesha. Wanumuwi, halafu udongo kazi yake kukuza. Wanasema mchicha unaanza mbuyu huwa unaanza kama mchicha, ndio wewe ukitupa kokwa ya ubuyu ule mche unaotoka siku ya kwanza si unaufikicha tu kwa vidole, lakini kila ukipata umri ndo unanenepa sasa, unakuwa mkubwa na unaishi sana. Udongo unalea vilivyopo juu yake. Moto je, unalea? Moto unanufaisha? Hauna manufaa yoyote. Kwa hiyo tinu mahalu nabati wanumuwi wa ziyadati, kwenye udongo ni mahala pa kuota mimea, kukua mimea, kuzidisha vitu. Punje moja ya mpunga itakutolea zaidi ya punje 700 kwenye shuke hilo. Walislah, alafu udongo kazi yake ni kutengeneza vilivyokuwa vinaharibika, vinafifia. Wanaru mahalu aladhabi, lakini moto ni mahala pa adhabu.
Walihadha, na kwa sababu hiyo, khana iblisu insiri faaurathahu alhalaka washaqa wadamara, ameidhalilisha mwenyewe asili yake Ibilisi na akaipeleka kwenye maangamizi, akahukumiwa kuwa ni muovu na mahala pake ni pa adhabu milele. Qala Ibn Sirin, mwana wa chuoni Ibn Sirin kasema, awwalu man qasa iblisu, mtu wa mwanzo kuwa na hii taaluma ya kiasi ni Iblisi. Aliyefanya kiasi wa kwanza kabisa katika ulimwengu wetu huu ni Iblisi. Fa akhtaa, lakini kufanya kwake kiasi kakosea. Kiasi ni kufananisha vitu vile, hichi ni kama hichi kwa kigezo hichi na hichi na hichi na huku hivi. Kwa hiyo kiasi kafanya Iblisi, kachukua udongo na moto mwenyewe akasema moto bora zaidi kuliko udongo, lakini kakosea. Angekuwa na maarifa ya kina angejua thamani ya udongo ni kubwa kuliko moto. Kafanya kiasi na akakosea. Faman qasa dina, kwa hiyo mtu yoyote anayefanya kiasi kwenye dini, faman qasa dina bira'yihi, anayefanya kiasi kwenye mambo ya dini kwa rai ya kichwa chake, qaranahu Allahu ma'a iblisi, Allah humfungamanisha na Iblisi. Huyu ni rafiki yake Iblisi. Kuna maneno alisema Sayyidina Ali karramallahu wajhahu yanayoonyesha uwajibu wa taa kwa Muislamu mu'min mahala popote. Sayyidina Ali alisema, lau kana ad-dinu birra'yi, ingelikuwa hii dini yetu inaendeshwa kwa rai, mtu anavyoona, lakana asfala al-khuffi aula bilmashi min a'lahu. Mimi kwa rai yangu ningeona wakati wa kupaka kutia udhu, kupaka hofu kwa chini kwenye unyayo ni bora zaidi kuliko kupaka kwa juu. Hofu ni aina fulani ya kivazi inavaliwa mguuni kama socks, lakini inakuwa imara kuliko socks na haipitishi maji ndani wala hewa. Mtu akivaa hiyo ndani ya masaa 24 yupo nyumbani, anaruhusiwa akitia udhu, si lazima aivue, anapaka juu yake tu. Sasa alahu ni juu ya mguu kama huku, sio unyayoni. Sasa Saidna Ali hikma yake anasema hivi, hii dini hutakiwi kutia ufundi wako, ufuate maelekezo, umeagizwa nini na dini ndo ufanye. Lakini kile ulichoagizwa na dini ukatumia akili yako ukasema mbona mie naona bora kufanya hivi kuliko hivi, unakosea. Ndo kama alivyokosea Ibilisi. Kama ingelikuwa dini inaendeshwa kwa rai, mimi ningeona wakati wa kutia udhu ukiwa na hofu, ile hofu ioshe kwa chini, maana chini ndo unakokanyagia, eti umekanyaga mavi ya ng'ombe, umekanyaga hivi mahala si pasafi. Lakini mimi nimemuona Mtume akitia udhu akiwa na hofu anapaka juu yake, juu ya mguu, sio chini. Kwa hiyo hii ndo sheria tunafata hivyo. Sasa ukajitia wewe ufundi wako, kwa nini tupake juu wakati huku chini ndo kuchafu? Unaambiwa dini haiendi kwa rai ya mtu, fata utaratibu vile ulivyofundishwa. Kuna hikma hivyo ulivyofundishwa na sio unavyoona wewe. Sasa ndo anasema hapa Ibn Sirin, mtu yoyote anayetumia mambo ya dini kwa rai yake, mie naona iwe hivi, atakosea, na akikosea anafungamanishwa na Ibilisi, anakuwa ndo rafiki yake, kama Allah alivyosema, waman yashu an dhikri rahmani, mtu yoyote anayeishi duniani akajibaidisha na kumtaja au kumkumbuka Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Inawezekana Qur'ani imekupa agizo fanya hivi, wewe ukajitia ufundi wako ukasema kwa mazingira ya sasa bora nifanye hivi, ile Qur'ani ukaikiuka. Allah anasema ukifanya hivyo, mtu anayefanya hivyo, nuqayyid lahu shaitana, ninamfungamanisha na shaitani, namsajili huku, fahuwa lahu qarin, kwa hiyo shaitani atakuwa ndio mwenza wake, muambata wake. Siku zote wewe utakuwa unafata mawazo ya shaitani, na ndiyo yanayozungumzwa kwenye aya hizi.
Kutokana na muda inshallah tuweke hapa. Narudia tena mara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Walaqad makannakum fil ardi, kwa hakika nimefanya mahala penu bora pa kuishi katika hii ardhi. Hapa ndo mahala penye maisha kwenye ulimwengu wote kwa sasa, mahala penye maisha ni hapa tu. Makannakum, nimekuwekeni hapa, fil ardi, katika ardhi. Waja'alna lakum, na nikaandaa kwa ajili yenu, fiha, kwenye hiyo ardhi, maisha, supporters za maisha yenu. Kila kinachosapoti maisha nimekiweka kwenye ardhi, sio mahala pengine. Ukenda kwenye Mars hupati kitu, ukenda kwenye Pluto hakuna kitu. Maisha na nyenzo zake zimewekwa kwenye ardhi hii, na nyinyi ndio mmewekwa hapa kwenye maisha. Qalila ma tashkurun, lakini wachache sana mnaoshukuru, au mnaoshukuru mnashukuru kidogo mno, shukurani yenu ndogo. Walaqad khalaqnakum, na kwa hakika nimekuumbeni. Thumma sawwarnakum, halafu nikawapa shape, sura, hivyo mlivyo. Thumma qulna lilmalaikati, halafu nikawaagiza malaika, usjudu li Adam, mpeni heshima Adam. Fasajadu illa iblisa, malaika wote walitii, kwa sababu malaika hawana tabia ya kibri wala kugoma, wote walisujudi illa iblisa, isipokuwa kuna kiumbe mmoja kwenye hadhira hiyo, Iblis, yeye aligoma. Lam yakun minasajidin, hakuwemo katika waliosujudi, kabakia yeye peke yake, hakutekeleza agizo hilo. Qala, Mola wake akamuuliza, ma manaka alla tasjuda idh amartuki, kipi kimekuzuia kusujudi wakati nimekuamrisha? Ina maana amri inakuhusu na wewe, kwa nini hukutekeleza? Inategemewa anajibu nini. Qala, akasema, ana khairun minhu, sikusujudi kwa huyu la kwa sababu mimi ni bora kuliko yeye. Ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Sababu ya ubora wake asema, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi umeniumba kwa moto, wewe umemuumba kwa dongo. Kwa vigezo vyake kaona moto ni mtukufu zaidi kuliko udongo. Tunaishia hapo kwenye aya ya 12 kwa leo. Tutakuja kuendelea na aya ya 13 kwenye darsa inayofuata biidhnillahi taala. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alikuwa anakijua lakini viumbe wake hawakijui. Hawajawahi malaika kushuhudia kiumbe anagoma mbele ya muumba wake hata siku moja. Hawana malaika tabia hiyo. Kwa mara ya kwanza wamekuja kuona kioja hicho kwa kiumbe huyu. Huyu anajibishana na nani lakini anajielewa. Kwa hiyo Allah alitaka kidhihiri ambacho yeye anakijua, ila viumbe wake hata hao malaika walikuwa hawakijui. Qala, akasema Iblis baada ya kuulizwa, ana khairun minhu, kwa nini hukusujudi wakati nimekuamrisha? Sababu yake asema ana khairun minhu, mie bora kuliko huyu. Hii hata na sisi tunayo, sio ibilisi tu, hata na sisi tunayo. Kwa nini hukuridhika na maamuzi ya mkuu? Kateuliwa bosi mpya, wewe unampinga.
Anasema hakustahiki ile nafasi, tunapaswa tukae sisi, nyie nani na huyu nani? Umimi huo, eh? Sisi ndo wenyewe, sisi akina fulani na ilani ndo wenyewe. Anakuja kupewa yule vipi bwana? Si mwenzetu, hatumuelewi. Kwa hiyo Ibilisi ndo aloanza tabia hizi za ubinafsi, umimi. Akasema ana khairu minhu, sababu nimegoma kutekeleza agizo kwa sababu mimi ni bora zaidi kuliko yeye. Sasa yeye aniheshimu mimi niliyokuwa bora zaidi, sio mimi nikamheshimu yeye ambaye sio bora. Qala Iblisu allainu, kajibu Iblisi aliyestahiki laana za Allah, ana afdalu min Adama, mimi ni bora zaidi kuliko Adam, wa ashrafu minhu, na mimi ni mtukufu zaidi kuliko yeye. Huu utukufu unajipa mwenyewe, yule ndo kashapewa huo utukufu, mpe heshima yake. Wewe unapangua matokeo, unabishana na nani? Huyu unabishana naye hadhi yake kwako ikoje? Hakupaswa kabisa Iblisi kufanya hilo kosa. Kwa hiyo mimi ni bora kuliko yeye, mimi mtukufu kuliko yeye. Fa kaifa yasjudu alfadilu lilmafdul, inakuwaje aliye na utukufu na ubora amsujudie yule aliyezidiwa ubora na utukufu? Umeona wapi wewe hiyo? Ibilisi yani ndo anazungumza na muumba wake hapa. Thumma dhakara al-la'nata fi limtinai faqala, halafu huyu maluni katika kule kugoma kwake kutekeleza amri aliyopewa akajitetea kwa kuendelea kusema khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ubora wake kauona uko hapo. Material iliyotumika kuumbiwa mimi ni moto, mimi nimeumbwa kwa moto. Wa khalaqtahu min tin, yeye umemuumba kwa tope tu, kwa dongo tu. Kwa kipimo chake na kigezo chake, moto ni bora zaidi, moto ni mtukufu zaidi, moto una thamani zaidi kuliko udongo. Kwa hiyo siwezi mimi niliyekuwa bora nikasujudie kile ambacho mimi ni bora zaidi kuliko yeye, nikasujudie nilichokizidi ubora, haiwezekani. Ana ashrafu minhu, mimi ni mtukufu zaidi kuliko yeye. Lisharafi ansiri ala insirahu, utukufu wa material ambayo ndiyo sosi ya kupatikanwa mimi ni mkubwa kuliko utukufu wa sosi ambayo ndiyo chanzo cha kupatikanwa yeye. Kwa hiyo mimi, yeye ndo alikuwa aniheshimu mimi, sio mimi ni muheshimu yeye. Sasa kama hapa uko jeshini, mwenzako ana mabanda, kaenda shule, ana digrii zake, alafu kapita kozi ya uofisa, analetwa pale kambini, unaambiwa umpe saluti, unasema mimi siwezi kufanya hicho, huyu dogo kaja juzi hapa, mie nipo for so long, alafu yeye ndo awe bosi wangu, sikubali mimi. Unafikiri unafanywa vipi hapo? Amri ya kamanda tu uigomee wewe askari. Mkubwa wako wa kazi anakuwa kupa agizo umgomee, unafikiri patatosha? Seuze kiumbe anapewa agizo na muumba wake, halafu analeta longolongo nyingi, anapanga matokeo, anapindua matokeo kwa anavyojua yeye mwenyewe. Anasema mimi nimeumbwa kwa kitu ashraf kuliko kitu alichoumbiwa yeye. Liannani, kwa sababu mimi makhluqun min nari, mimi nimeumbwa kutokana na moto. Wanaru ashrafu min atini, na moto ni mtukufu zaidi kuliko udongo. Walam yanzur almiskinu liamri man amarahu, kiumbe huyu maskini hata hakuangalia amri ya aliyemwamrisha, hata hakujua majibizano haya anajibizana na nani. We umeagizwa, angalia aliyekuagiza ni nani.
Tekeleza agizo kwa sababu ya ukubwa wa aliyekuagiza. Kwa mfano huo huo wa kijeshi, maofisa wale wanaoenda kozi ya uofisa jeshini wanaweza wakapewa masomo na askari wadogo tu waliowazidi cheo. Mawe ukienda kozi, kile cheo kinatoka kwanza, we unakuwa ni mwanafunzi tu pale. Anayekupa zoezi ni askari mdogo. Siku ukipewa cheo chako, walimu huwaoni, wakufunzi wote wanaondoka. Maana we sasa hivi pale utakuwa unaweza kutumia cheo chako ukamwadhibu bosi, mwalimu, ndio eh? Kwa hiyo wewe ukipata cheo chako, cheo chako tu. Na siku nyingine mkikutana kwenye maeneo huwezi kumfanya chochote, kwa sababu yeye ndo alikuwa anakupa wewe mafunzo, anakukomaza upate kuvaa hicho cheo. Na mafunzo ya uaskari si kama mafunzo ya kukaa darasani, mnayafahamu ugumu wake. Kwa hiyo hakuangalia Iblisi mahala palipotoka agizo. Mwenyewe vigezo vyake vya ubora anavyo mfukoni, anatoa tu na kutumia. Hakuangalia kaamrishwa na nani bisujudi, kusujudi. Wa huwa Allahu Taala, aliyemwamrisha ni Allah, ni Mola wake aliyemuumba, anayejibizana naye hivyo. Qala Ibn Kathiri, Ibn Kathiri amesema nadhara lainu ila asli al-insir, maluni huyu Iblisi kaangalia sosi ya umbo lake, mimi nimeumbwa kwa moto. Walam yanzur ila tashrifi wa ta'dhimi, hakuangalia vigezo vya kupewa mtu sharafu na ukubwa. Ndo haya haya ninayoyasema, msisahau kuzingatia. Usiseme mimi nimezaliwa mwanzo, mimi kazini nimekuja zamani, huyu kaja juzi. Hivi vigezo vyako wewe. Angalia, huyu kasoma. Idara yetu hapa inahitaji mtu wa fani fulani, huyu kasomea hiyo fani, wewe huna, hata kama umekuja miaka mingi. Mazingira yetu ya teknolojia sasa yanahitaji mtu wa aina hii, wewe elimu hii huna. Kwa hiyo ili tuvuke hapa tufike hatua tunayotaka, tunahitaji mtaalamu wa aina hii, ndo huyu kaletwa. Kweli wewe mkubwa wa umri, kweli wewe ni long service pale kazini, upo muda mrefu, kweli hichi na hichi na hichi, lakini angalia sasa vigezo na masharti. Umefahamiana? Wewe unaangalia tu mimi natokea wapi, kwetu mahala fulani, sie ni nani? Ah, sio hivyo. Kaangalia yeye sosi yake, kaumbwa kwa nini, hicho ndo akapimia. Hakuangalia suala la hadhi, heshima, uwezo, ujuzi. Wa huwa anna Allaha khalaqa Adama biyadihi, kigezo yule aliyempa agizo fanya hivi ndiye aliyemuumba huyu ambaye yeye anamdharau. Muumba ndo anajua siri ya alichokiumba. Muumba huyu huyu ndo aliyekuumba na wewe, kakuagiza jambo, una challenge naye vipi? Yule aliyemuumba huyu ndiye aliyekuumba wewe. Kakwambia huyu nimemtukuza zaidi, huyu ni latest release kuliko wewe. Sasa unabisha nini? Kwani sisi tunatengenezewa magari hapa, yawe ya Japani, ya China, ya Marekani. Unaambiwa hili toleo la mwaka 1990, lakini toleo la mwaka 2000 ni zuri zaidi kuliko hili la 90. Wewe utasema old is gold. Vipi wewe? Hii la kisasa zaidi, uwezo wake mkubwa, vitu vingi vimeongezwa humo, mna mambo ya kileo na hivi. Kwa hiyo Allah ndo aliyekuumba wewe huko zamani, hata kama umeumbwa kwa moto, lakini huyo huyo ndo kamuumba huyu sasa. Anasema huyu kamtukuza, ni mtukufu. Tena pamefanywa jaribio, mtihani kwenye hadhira yao wote, wamefeli wote, kafaulu huyu. Ndo likaja ilo agizo, basi mpeni heshima. Yeye anagoma tu bado, hakuangalia agizo linatoka kwa nani, huyu aliyotukuzwa katukuzwa na nani, vyote hivyo hakuangalia. Huwa anna Allaha khalaqa Adama biyadihi, kigezo ni kwamba Allah ndiye aliyemuumba Adamu, yeye mwenyewe anajua alivyomuandaa.
Wanafakha fihi min ruhihi, Allah yeye ndo aliyepulizia kwenye kidongo hili roho inayotokana na yeye. Wewe hujui thamani hata ya hiyo roho aliyopewa huyu. Wakasa, lakini akafanya qiyas Iblis. Wakasa, kafanya qiyas, yani kafananisha. Qisan fasidan, kafanya vipimo vigezo ambavyo sio sahihi. Fa akhtaa, na katika kugeza kwake kakosea. Faqabbaha Allahu fi qiyasihi, Allah amemkebehi kwenye kufananisha kwake, kafananisha wrongly. Allah amemkebehi katika kufanya kwake qiyas. Fi da'wahu anna nara ashrafa min at-tin, katika kusema moto ni ashrafu, mtukufu kuliko udongo. Hajui udongo ni very rich kuliko moto. Moto hauna chochote zaidi ya kuunguza na kuharibu tu, kuteketeza tu, lakini kwenye udongo hajui vilivyomo. Udongo una thamani kuliko moto, hakujua yeye hivyo. Naonyesha ujinga tu, ni hoja za kibubusa, hata elimu hana. Fa inna tina, kwa sababu udongo min shanihi, nature yake udongo, arrazana walhilm, udongo kazi yake ni kufanya vinavyoishi vimee, una support life. Walhilm, halafu pia nature ya udongo ni upole. Udongo ni mtiifu, udongo ni wenye kunufaisha tu, haujui kukera. Yaani udongo kama ungelikuwa umepewa akili ya kufanya maamuzi, akiotesha kafiri hapo mgomee, akiotesha anayenitambua mimi mkubalie. Kafiri angevuna kitu akipanda, unafikiri? Lakini udongo akipanda kafiri unakubali, akipanda Muislamu unakubali. Ukitupa mbegu ya bangi itaota, ukitupa mbegu ya mchicha inaota. Ndo kazi yake, haigomi. Lakini huyu ishara yake hii, mgomaji mgomaji huyu, naonyesha hamnazo. Kwa hiyo udongo una vitu ambavyo ni muhimu sana, vitukufu sana, una faida nyingi kuliko moto. Wanaru, na moto nature yake min sha'niha al-ihraqu wa taish, kazi ya moto ni kuunguza na kuteketeza au kuharibu vitu tu basi. Wakati udongo unahuisha ukaleta vitu neema kwenye uhai, moto kazi yake kuteketeza tu. Kwa hiyo construction na destruction ni vitu viwili tofauti. Imefahamika hivyo. Watinu, na udongo, mahalu nabati, ni mahala ambapo mimea inapata uhai, udongo unaotesha. Wanumuwi, halafu udongo kazi yake kukuza. Wanasema mchicha unaanza mbuyu huwa unaanza kama mchicha, ndio wewe ukitupa kokwa ya ubuyu ule mche unaotoka siku ya kwanza si unaufikicha tu kwa vidole, lakini kila ukipata umri ndo unanenepa sasa, unakuwa mkubwa na unaishi sana. Udongo unalea vilivyopo juu yake. Moto je, unalea? Moto unanufaisha? Hauna manufaa yoyote. Kwa hiyo tinu mahalu nabati wanumuwi wa ziyadati, kwenye udongo ni mahala pa kuota mimea, kukua mimea, kuzidisha vitu. Punje moja ya mpunga itakutolea zaidi ya punje 700 kwenye shuke hilo. Walislah, alafu udongo kazi yake ni kutengeneza vilivyokuwa vinaharibika, vinafifia. Wanaru mahalu aladhabi, lakini moto ni mahala pa adhabu. Walihadha, na kwa sababu hiyo, khana iblisu insiri faaurathahu alhalaka washaqa wadamara, ameidhalilisha mwenyewe asili yake Ibilisi na akaipeleka kwenye maangamizi, akahukumiwa kuwa ni muovu na mahala pake ni pa adhabu milele. Qala Ibn Sirin, mwana wa chuoni Ibn Sirin kasema, awwalu man qasa iblisu, mtu wa mwanzo kuwa na hii taaluma ya kiasi ni Iblisi. Aliyefanya kiasi wa kwanza kabisa katika ulimwengu wetu huu ni Iblisi. Fa akhtaa, lakini kufanya kwake kiasi kakosea. Kiasi ni kufananisha vitu vile, hichi ni kama hichi. Kwa Kigezo hichi na hichi na hichi na huku hivi. Kwa hiyo kiasi kafanya Iblisi, kachukua udongo na moto mwenyewe akasema moto bora zaidi kuliko udongo, lakini kakosea. Angekuwa na maarifa ya kina angejua thamani ya udongo ni kubwa kuliko moto. Kafanya kiasi na akakosea. Faman qasa dina, kwa hiyo mtu yoyote anayefanya kiasi kwenye dini, faman qasa dina bira'yihi, anayefanya kiasi kwenye mambo ya dini kwa rai ya kichwa chake, qaranahu Allahu ma'a iblisi, Allah humfungamanisha na Iblisi. Huyu ni rafiki yake Iblisi. Kuna maneno alisema Sayyidina Ali karramallahu wajhahu yanayoonyesha uwajibu wa taa kwa Muislamu mu'min mahala popote. Sayyidina Ali alisema, lau kana ad-dinu birra'yi, ingelikuwa hii dini yetu inaendeshwa kwa rai, mtu anavyoona, lakana asfala al-khuffi aula bilmashi min a'lahu. Mimi kwa rai yangu ningeona wakati wa kupaka kutia udhu, kupaka hofu kwa chini kwenye unyayo ni bora zaidi kuliko kupaka kwa juu. Hofu ni aina fulani ya kivazi inavaliwa mguuni kama soksi, lakini inakuwa imara kuliko soksi na haipitishi maji ndani wala hewa. Mtu akivaa hiyo ndani ya masaa 24 yupo nyumbani, anaruhusiwa akitia udhu, si lazima aivue, anapaka juu yake tu. Sasa alahu ni juu ya mguu kama huku, sio unyayoni. Sasa Saidina Ali hikma yake anasema hivi, hii dini hutakiwi kutia ufundi wako, ufuate maelekezo, umeagizwa nini na dini ndo ufanye. Lakini kile ulichoagizwa na dini ukatumia akili yako ukasema mbona mie naona bora kufanya hivi kuliko hivi, unakosea. Ndo kama alivyokosea Ibilisi. Kama ingelikuwa dini inaendeshwa kwa rai, mimi ningeona wakati wa kutia udhu ukiwa na hofu, ile hofu ioshe kwa chini, maana chini ndo unakokanyagia, eti umekanyaga mavi ya ng'ombe, umekanyaga hivi mahala si pasafi. Lakini mimi nimemuona Mtume akitia udhu akiwa na hofu anapaka juu yake, juu ya mguu, sio chini. Kwa hiyo hii ndo sheria tunafata hivyo. Sasa ukajitia wewe ufundi wako, kwa nini tupake juu wakati huku chini ndo kuchafu? Unaambiwa dini haiendi kwa rai ya mtu, fata utaratibu vile ulivyofundishwa. Kuna hikma hivyo ulivyofundishwa na sio unavyoona wewe. Sasa ndo anasema hapa Ibn Sirin, mtu yoyote anayetumia mambo ya dini kwa rai yake, mie naona iwe hivi, atakosea, na akikosea anafungamanishwa na Ibilisi, anakuwa ndo rafiki yake, kama Allah alivyosema, waman yashu an dhikri rahmani, mtu yoyote anayeishi duniani akajibaidisha na kumtaja au kumkumbuka Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Inawezekana Qur'ani imekupa agizo fanya hivi, wewe ukajitia ufundi wako ukasema kwa mazingira ya sasa bora nifanye hivi, ile Qur'ani ukaikiuka. Allah anasema ukifanya hivyo, mtu anayefanya hivyo, nuqayyid lahu shaitana, ninamfungamanisha na shaitani, namsajili huku, fahuwa lahu qarin, kwa hiyo shaitani atakuwa ndio mwenza wake, muambata wake. Siku zote wewe utakuwa unafata mawazo ya shaitani, na ndiyo yanayozungumzwa kwenye aya hizi. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapa. Narudia tena mara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Walaqad makannakum fil ardi, kwa hakika nimefanya mahala penu bora pa kuishi katika hii ardhi. Hapa ndo mahala penye maisha kwenye ulimwengu wote kwa sasa, mahala penye maisha ni hapa tu. Makannakum, nimekuwekeni hapa, fil ardi, katika ardhi. Waja'alna lakum, na nikaandaa kwa ajili yenu, fiha, kwenye hiyo ardhi, maisha, supporters za maisha yenu. Kila kinachosapoti maisha Nimekiweka kwenye ardhi, sio mahala pengine. Ukenda kwenye Mars hupati kitu, ukenda kwenye Pluto hakuna kitu. Maisha na nyenzo zake zimewekwa kwenye ardhi hii, na nyinyi ndio mmewekwa hapa kwenye maisha. Qalila ma tashkurun, lakini wachache sana mnaoshukuru, au mnaoshukuru mnashukuru kidogo mno, shukurani yenu ndogo. Walaqad khalaqnakum, na kwa hakika nimekuumbeni. Thumma sawwarnakum, halafu nikawapa shape, sura, hivyo mlivyo. Thumma qulna lilmalaikati, halafu nikawaagiza malaika, usjudu li Adam, mpeni heshima Adam. Fasajadu illa iblisa, malaika wote walitii, kwa sababu malaika hawana tabia ya kibri wala kugoma, wote walisujudi illa iblisa, isipokuwa kuna kiumbe mmoja kwenye hadhira hiyo, Iblis, yeye aligoma. Lam yakun minasajidin, hakuwemo katika waliosujudi, kabakia yeye peke yake, hakutekeleza agizo hilo. Qala, Mola wake akamuuliza, ma manaka alla tasjuda idh amartuki, kipi kimekuzuia kusujudi wakati nimekuamrisha? Ina maana amri inakuhusu na wewe, kwa nini hukutekeleza? Inategemewa anajibu nini. Qala, akasema, ana khairun minhu, sikusujudi kwa huyu la kwa sababu mimi ni bora kuliko yeye. Ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Sababu ya ubora wake asema, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi umeniumba kwa moto, huyu umemuumba kwa dongo. Kwa vigezo vyake kaona moto ni mtukufu zaidi kuliko udongo. Tunaishia hapo kwenye aya ya 12 kwa leo. Tutakuja kuendelea na aya ya 13 kwenye darsa inayofuata biidhnillahi taala. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.